Ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Silaha ya Ushindi Wako kwa siku hii ya leo. Katika kipindi chetu cha Silaha ya Ushindi leo tutaenda kuangalia tabia 7 za watu ambao wamefanikiwa sana katika maisha yao. Tabia ya kwanza kabisa ya watu waliofanikiwa ni kwamba watu hao wana malengo. Watu waliofanikiwa ni watu ambao wanaweka malengo, alafu wanayaandika, alafu wanaanza hatua za utekelezaji wa malengo hayo. Watu ambao hawajafanikiwa katika maisha ni watu wanaoishi tu bila malengo yoyote. Kwa hiyo, nakukaribisha na wewe jiunge na timu hii ya watu waliofanikiwa duniani. Kama unataka kufanikiwa katika maisha yako, hakikisha unaweka malengo ya maisha yako. Lakini ukishaweka malengo, usiishie katika kuyaweka tu na kusubiri. Hakikisha unaandika malengo hayo na unaanza kuyafuatilia kila siku kuhakikisha malengo hayo yanafanikiwa. Tabia ya pili ya watu waliofanikiwa sana duniani ni watu wanaoongozwa na ile hali ya kutaka matokeo. Watu waliofanikiwa wanaongozwa na hali ya kutaka matokeo. Kuna watu wengine wanafanya tu mambo ili muda upite, ili mradi tu. Utasikia mtu anakuambia mimi ninafanya kazi ili mradi mkono uende kinywani. Kwa hiyo anafanya tu kazi ili mradi muda upite, ili mradi tu muda uende. Lakini watu waliofanikiwa, utafiti unaonyesha kwamba wamekuwa wanasukumwa sana na ile hali ya kutaka matokeo. Wanapoanza jambo, wao wanafanya kwa bidii sana, wanatumia nguvu zao sana kuhakikisha matokeo yanapatikana. Na kwa sababu ya msukumo huo walionao, umewafanya daima hawawi chini, wanakuwa juu na hatimaye wanapata mafanikio waliohitaji. Na wewe sasa, kama unahitaji kupata mafanikio katika maisha yako, hakikisha unasukumwa na ile hali ya kutaka matokeo. Hiyo ni tabia ya pili muhimu sana ya kusaidia uweze kupata mafanikio katika maisha yako. Tabia ya tatu ya watu waliofanikiwa ni kwamba wana vitendo zaidi kuliko maneno. Watu wengi sana wana maneno sana, wanaongea sana, lakini vitendo vyao ni vidogo sana. Lakini utafiti unaonyesha kwamba watu ambao wamepata mafanikio makubwa katika maisha yao ni watu ambao wana vitendo zaidi kuliko maneno yao. Wanapokuwa na malengo fulani, huyaweka zaidi kwenye vitendo kuliko maneno. Hata kama wataanza kidogo kidogo, lakini watatia nguvu zao katika vitendo. Watu wengi sana hawaingizi maneno yao katika vitendo kwa sababu ya hofu, na hofu hiyo huwapelekea kuahirisha mambo. Utasikia wanasema, mimi nitafungua biashara kubwa sana, mimi nitaingia katika masomo ya ngazi ya juu zaidi. Lakini wataishia kusema hivyo mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwaka mzima watasema hivyo, na hatimaye watabakia katika maneno. Kama unataka kufanikiwa na kupata ushindi mkubwa katika maisha, hakikisha unazingatia na kuikumbatia tabia ya tatu ya kujiingiza katika vitendo katika yale maneno unayotamka. Tabia ya nne ya watu waliofanikiwa, hujenga mahusiano mazuri na watu. Watu ni rasilimali ya muhimu sana katika kusaidia kupata mafanikio katika maisha yako. Chunguza jambo lolote unalolifanya, utagundua kwamba lazima uhusishe baadhi ya watu katika jambo hilo. Hauwezi kufanya kila kitu peke yako. Kwa hiyo kama unataka kupata mafanikio makubwa katika maisha yako, hakikisha unajenga mahusiano mazuri na watu. Kama umejenga nyumba mahali fulani, hakikisha una uhusiano mzuri na majirani zako. Kama ni mfanyakazi, hakikisha una mahusiano mazuri na wafanyakazi wenzako. Kama wewe ni mwanafunzi, hakikisha una mahusiano mazuri na wanafunzi wenzako. Kama wewe ni muumini uko kanisani, hakikisha una mahusiano mazuri na waumini wako. Hakikisha una mahusiano mazuri na viongozi wanaokuongoza. Usiishi kama kisiwa, kwa sababu mafanikio yako mengi yataibuka kutokana na watu ulionao karibu. Mungu ameandaa watu wengi kukusaidia na kukufikisha katika hatima yako. Kwa hiyo kama utakuwa na mahusiano mabaya na watu, hilo litakuzuia kufika katika mafanikio makubwa unayohitaji. Kwa hiyo watu ambao wamekuwa na mafanikio makubwa wamekuwa na tabia hii ya nne ya muhimu sana. Wamejenga mahusiano mazuri na watu waliowazunguka, na hii imewapeleka mbali sana. Kuna watu wengine wanasema kwamba mimi nikijitahidi kuwa na mahusiano na watu ninashindwa, nina hasira sana, najikuta kama na roho mbaya vile. Kwa hiyo ninajitahidi sana kuwa na mahusiano na watu, lakini baada ya muda najikuta nagombana na watu. Ngoja nikutie moyo. Mwanafalsafa maarufu Aristotle alisema kwamba njia bora ya kuweza kujenga tabia fulani katika maisha ni kuifanyia mazoezi tabia hiyo. Kwa hiyo kama unajikuta wewe kila mara una hasira, kila mara unaongea vibaya, hakikisha unajijengea tabia ya kuwa na moyo mwema, kuwa na huruma na watu, kuwa na hali ya Sema vizuri, jizoeshe kusema vizuri, na kujizoesha kwa muda fulani utajikuta unaweza kuwa na tabia njema kabisa. Ni muhimu sana kufanya mazoezi hayo kwa sababu utakapokuwa na mahusiano mazuri na watu ndio itakuwa ni ngazi mojawapo ya kupeleka katika mafanikio yako. Tabia ya tano ya watu waliofanikiwa sana ni watu ambao wanazitunza afya zao. Kuna watu wengine hawazijali afya zao. Hakikisha unaijali afya yako. Afya ni mtaji mkubwa sana katika kusaidia kuweza kupata mafanikio katika maisha yako. Kwa sababu kama ukiwa na afya isiyo nzuri, ukiwa mgonjwa, utashangaa shughuli zako nyingine zote za kukuingizia mali, za kukuzalishia mali zitasimama. Ndio maana watu wanazunguka milima na mabonde, wanaenda hata nje ya nchi kujaribu kutibia afya zao ili waweze kuwa na afya njema tena. Watu wengi wameuza nyumba zao walizojenga, wameuza viwanja, wamefilisi maduka yao kwa ajili ya kutafuta fedha kwa ajili ya matibabu. Kwa kabla hujafikia katika hatua za kudhuru afya yako, ijali afya yako. Hakikisha kwamba unaijali na kutunza afya yako kwa ajili ya kupata mafanikio yako. Lakini ili uweze kuitunza afya yako, yako mambo mengi. Ni kweli wataalamu wa afya wanashauri mambo mengi, lakini mimi nitakushauri mambo machache ambayo ni ya msingi. Jambo la kwanza kabisa, ili kuweza kuitunza afya yako, hakikisha unakula mlo bora. Kula mlo kamili wenye virutubisho vyote. Usile tu ili kujaza tumbo, usile ovyo ovyo, hakikisha unakula mlo kamili. Lakini katika kula pia kisha unakunywa vinywaji ambavyo vitakusaidia uweze kuwa na afya njema badala ya kudhuru afya yako. Lakini jambo la pili, hakikisha kwamba unafanya mazoezi ya kutosha ili kutunza afya yako. Hata kama una shughuli nyingi, tafuta muda katika wiki, fanya mazoezi ya kutosha. Itakusaidia kuweza kuimarisha afya yako. Lakini jambo la tatu la muhimu katika kutunza afya yako, hakikisha unapata muda wa kupumzika. Kuna watu wengine wanajisifia, wanasema, mimi nalala masaa 2 tu kwa siku. Lakini si vyema sana kujisifia jambo hilo. Ni vizuri kufanya kazi kwa bidii, lakini pia ni vizuri kupata muda wa kupumzika. Kwa hiyo ukiweza kuzingatia jambo hili, tabia hii ya kutunza afya yako itakusaidia kupata muda mzuri sana na uwezo mkubwa wa kufanya shughuli za kuingizia kipato zaidi. Tabia ya sita watu waliofanikiwa sana ni waaminifu na wakweli. Watu wengi sana hujisifia udhalimu. Utasikia mtu anasema, nimempiga bwana, nimemuibia, nimemtapeli, na atakuwa anasema vile akicheka na kufurahia, na wajinga wengine watamsifia, atadhani kwamba amepata ushindi. Lakini napenda nikwambie, katika dunia tunaishi, watu wengi hawapendi kushirikiana na watu waongo na watu wasio waaminifu. Kwa hiyo kama unataka kujijengea mafanikio na kufikia juu katika malengo yako, hakikisha unaikumbatia tabia ya sita ya watu waliofanikiwa ya kuwa mtu mkweli na mtu mwaminifu. Usiwe muongo, usiseme uongo. Hata Waswahili wanasema njia ya mwongo ni fupi. Na mimi ninasema kwamba mafanikio ya mwongo ni mafupi. Mafanikio ya mwongo hayadumu. Kwa hiyo hakikisha unakuwa mkweli na unakuwa mwaminifu. Utashangaa baada ya muda fulani utaona watu wakikutafuta ili wakuajiri katika makampuni yao. Utaona watu wanakutafuta ili wakupe hata mtaji, fedha zao wahifadhie. Watu wengi wanapenda kushirikiana na watu waaminifu. Kwa hiyo usiwe muongo wala usiwe mtu ambaye hana uaminifu. Tabia ya saba na ya mwisho kwa siku ya leo ya watu waliofanikiwa sana, wamejijengea nidhamu. Nidhamu ni kufanya jambo sahihi, mahali sahihi na kwa muda sahihi. Hakikisha kwamba unaweka nidhamu katika kazi unayofanya. Jijengee nidhamu katika mambo ya fedha. Tumia fedha zako kwa nidhamu. Jijengee nidhamu katika muda wa kulala, nidhamu katika muda wa kuamka, nidhamu muda wa kazi. Usipoteze wakati hata kidogo. Ukifanya hivyo utaona mafanikio makubwa sana. Pia nidhamu ni kusema hapana kwa mambo yasiyo ya muhimu na kusema ndiyo kwa mambo yaliyo ya muhimu zaidi. Watu wengi huogopa kusema hapana kwa mambo fulani. Utasikia mtu anasema, alinikaribisha niende kwenye sherehe fulani ile ya mdundiko, lakini niliogopa, niliona sijui atanionaje, kwa hiyo niende tu nimfurahishe. Ukiishi kwa kufurahisha watu, hautapata mafanikio makubwa katika maisha yako. Chagua mambo ya kufanya, chagua marafiki wa kuambatana nao. Jifunze kusema hapana kwa mambo ambayo unaona sio muhimu sana kwa wakati huo, na jifunze kusema ndio kwa mambo ambayo ni ya muhimu sana. Wakati mwingine si lazima kununua kila kitu ukionacho. Sio kila mara unapopita barabarani ukikutana na mchuuzi anauza kitu unanunua tu kwa sababu ya tamaa. Hakikisha una nidhamu ya fedha zako, panga budget, fanya mambo kwa nidhamu na utaona mafanikio katika maisha yako.
Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Silaha ya Ushindi kwa siku ya leo. Zingatia tabia hizi 7 za watu waliofanikiwa, na hakika kwa miaka michache ijayo utaonyesha mafanikio uliyoyapata na watu watakuja kujifunza kwako. Ninakuona ukiwa unapata mafanikio makubwa na ushindi mkubwa katika maisha yako ya kila siku. Jina langu ni Mchungaji Nicolaus Nyella.